Marko sura ya 14.
Kulikuwa kumebaki siku mbili mbele ya kutimia kwa sikukuu ya Pasaka na ya mkate usiotiwa chachu. Wakubwa wa makuhani na walimu wa sheria walitafuta njia ya kumkamata Yesu kwa werevu kusudi wamuue, kwa maana walijisemesha,
Tusimukamate kwa wakati wa karamu, kusudi fujo isitokee kati ya watu.
Yesu alikuwa Betania katika nyumba ya mutu aliyeitwa Simoni Mukoma. Walipokuwa wakikula, mwanamke mmoja akaingia ndani ya nyumba. Alikuwa na chupa la jiwe lenye marasi ya bei kali yaliyotengenezwa na maua ya nardo safi. Kisha akavunja mdomo wa lile chupa na kumimia marasi juu ya kichwa cha Yesu. Na wamoja kati ya watu waliokuwa pale wakachukizwa na kitendo kile na kusemezana,
Kwa nini kupoteza mali namna hii? Marasi hii ingeweza kuuzishwa kwa bei ya vikoroti 300 vya fedha na kugawanyia wa masikini mali ile.
Na wakamkasirikia yule mwanamke vikali. Lakini Yesu akasema,
Mumwache kimya. Sababu gani munamsumbua? Yeye amenitendea jambo zuri. Kwa maana mutakuwa na wamasikini pamoja nanyi siku zote, na munaweza kuwasaidia wakati wowote munapotaka. Lakini mimi sitakuwa pamoja nanyi siku zote. Amefanya sawa alivyoweza. Ameupaka mwili wangu marasi mbele ya wakati kwa kuutayarisha kwa ajili ya maziko. Kweli ninawaambia, kwa ajili ya kukumbuka mwanamke huyu, tendo lile alilofanya litaelezwa popote habari njema itakapohubiriwa katika dunia nzima.
Yuda Iskariota, mmoja wa wanafunzi 12, akaenda kwa wakubwa wa makuhani kusudi amtoe Yesu kwao. Waliposikia habari ile, wakafurahi sana, nao wakamwahidia kumupa fedha. Basi Yuda akaanza kutafuta wakati mzuri kwa kumutoa. Siku ya kwanza ya karamu ya sikukuu ya mkate usiotiwa chachu, wakati ambapo walichinja kondoo wa Pasaka, wanafunzi wa Yesu wakamuuliza,
Unataka tuende wapi kukutayarishia karamu ya Pasaka?
Basi Yesu akawatuma wawili kati ya wanafunzi wake akiwaambia,
Mwende katika muji, na kule mutakutana mutu mmoja anabeba mtungi wenye maji. Mumufuate mutu yule, na pahali atakapoingia mumwambie mwenye nyumba, mwalimu anauliza kwamba ni wapi kunapokuwa chumba chake ambamo atakulia karamu ya Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Naye atawaonyesha chumba kikubwa cha gorofi kilichokwisha kupangwa vizuri na kuwa tayari. Ni mule mutakapotutayarishia karamu.
Halafu wanafunzi wakaondoka, wakaenda katika muji, wakakuta vitu vyote tayari sawa vile Yesu alivyowaambia. Nao wakatayarisha karamu ya Pasaka. Ilipokuwa magharibi, Yesu akafika pamoja na wanafunzi wake 12. Walipokuwa wameikaa kula chakula, Yesu akasema,
Kweli ninawaambia, mmoja kati yenu anayekula pamoja nami atanitoa.
Wanafunzi wakaanza kuhuzunika na kumuuliza mumoja kwa mumoja,
Ni mimi?
Yesu akawajibu,
Ni mmoja kati yenu ninyi 12 anayechovya mukate pamoja nami ndani ya sahani moja. Kwa maana mwana wa mtu atakufa sawa vile maandiko matakatifu yanavyosema juu yake. Lakini ole kwa yule mtu atakayemutoa. Ingekuwa heri kwake kama asingezaliwa.
Walipokuwa wakikula, akatoa mkate, akaubariki, kisha akaumega na kuwapa wanafunzi wake akisema,
Mutwae, huu ni mwili wangu.
Kisha akatoa kikombe, akakibariki na kuwapa, nao wote wakakikunywa. Na Yesu akawaambia,
Hii ni damu yangu, damu inayomwangika kwa ajili ya watu wengi kwa kuhakikisha agano la Mungu. Kweli ninawaambia, tangia sasa sitakunywa tena divai mpaka siku ile nitakapoikunywa kwa upya katika ufalme wa Mungu.
Na walipokwisha kuimba wimbo, Wakaondoka kwenda kwa mlima wa Mizeituni. Yesu akawaambia wanafunzi wake,
ninyi wote mutaanguka, kwa maana imeandikwa katika maandiko matakatifu, nitamuua mchungaji na kondoo watasambazwa. Lakini nitakapokwisha kufufuka nitawatangulia Galilaya.
Petro akamwambia,
hata wote wengine wakianguka, mimi sitaanguka.
Yesu akamujibu,
kweli nakuambia kwamba usiku huu mbele jogoo hajawika mara mbili, utakuwa umenikana mara tatu.
Lakini Petro akazidi kusema kwa nguvu,
hata ikinipasa kufa pamoja nawe, sitakukana hata kidogo.
Na wote wengine wakasema sawasawa naye. Wakafika katika bustani inayoitwa Getsemane, na Yesu akawaambia wanafunzi wake,
mwikae hapa kwa wakati mimi nitakapokuwa nikiomba.
Kisha akatoa Petro, Yakobo na Yohane na kwenda nao. Akaanza kuwa na hofu na mahangaiko, akawaambia,
ninahuzunika sana karibu kufa, mubakie hapa na mukeshe.
Kisha akajitenga mbali kidogo nao, akajitupa chini, akaomba kwamba ikiwezekana saa ile ya mateso imuondokee mbali. Akasema,
Ee Baba, yote yanawezekana kwako. Ninakuomba uniondolee mbali hiki kikombe cha mateso, lakini isikuwe kama vile mimi ninavyotaka, lakini kama vile wewe unavyotaka.
Aliporudi akawakuta wamelala usingizi. Akamwambia Petro,
Simoni, umelala? Haukuweza kukesha hata kwa saa moja tu? Mukeshe na kuomba kusudi musianguke katika majaribu, kwa maana roho ni hodari, lakini mwili ni dhaifu.
Mara tena akawaacha, akaomba akirudilia maneno yale yale. Aliporudi tena akawakuta wanafunzi wale wamelala usingizi, kwa maana macho yao yalikuwa yamewezwa sana na usingizi. Nao hawakujua wamujibu nini. Aliporudi kwa mara ya tatu akawaambia,
mungali munalala na kupumzika? Inatosha, saa imetimia. Sasa mwana wa mtu anatolewa katika mikono ya wenye zambi. Musimame tuende, yule anayenitoa amefika karibu.
Yesu alipokuwa hajamaliza kusema, mara moja Yuda, mmoja wa wanafunzi 12, akafika pamoja na kundi kubwa la watu wenye panga na magongo. Hawa wote walikuwa wametumwa na wakubwa wa makuhani, walimu wa sheria na wasimamizi wa watu. Yuda, yule aliyekuwa amemtoa, alikuwa amekwisha kuwapa kitambulisho hiki:
yule nitakayembusu ndiye yeye, mumukamate na mumupeleke, mukimulinda vizuri.
Yuda alipofika, mara moja akamjongelea Yesu na kumwambia,
Mwalimu.
Kisha akamubusu. Basi wale watu wakamkamata Yesu na kumfunga. Lakini mumoja kati ya wale waliokuwa pale akachomoa upanga wake na kumukata mtumishi wa kuhani mkubwa sikio. Kisha Yesu akawaambia,
mumekuja na panga na magongo kwa kunikamata kama watu wanavyokwenda kumukamata munyang'anyi? Siku zote nilikuwa pamoja nanyi, nami nilifundisha ndani ya hekalu, nanyi hamukunikamata. Lakini mambo haya yamefanyika kusudi maandiko matakatifu yatimizwe.
Wanafunzi wake wote wakamuacha na kukimbia. Lakini kijana mmoja aliyevaa shuka akaendelea kumfuata Yesu. Walijaribu kumkamata, lakini akaachilia shuka ile na kukimbia uchi. Wakampeleka Yesu mbele ya kuhani mkubwa, nao wakubwa wote wa makuhani na wasimamizi wa watu pamoja na walimu wa sheria wakakusanyika pale. Petro akamfuata Yesu kwa mbali hata akaingia ndani ya upango wa nyumba ya kuhani mkubwa. Pale akaikaa pamoja na walinzi akiota moto. Wakubwa wa makuhani na wakubwa wote wa baraza kubwa walitafuta mashitaki juu ya Yesu kusudi wapate kumuua, lakini hawakupata neno. Watu wengi walimshuhudia uongo, lakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine Wakasimama kwa kutoa ushuhuda huu wa uongo juu yake wakisema,
sisi tulimsikia akisema, mimi nitabomoa hekalu hili lililojengwa na watu, na katika siku tatu nitajenga lingine lisilojengwa na watu.
Lakini hata hivi ushuhuda wao haukupatana. Basi kuhani mkubwa akasimama katikati ya watu na kumuuliza Yesu,
haujibu hata neno? Watu hawa wanakushitakia nini?
Lakini Yesu akanyamaza, wala hakujibu neno. Kuhani mkubwa akamuuliza tena,
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu mwenye sifa?
Yesu akajibu,
mimi ndiye, nanyi mutamuona mwana wa mtu akiikaa na mamlaka kwa kuume kwa Mungu mwenye uwezo. Mutamuona vile vile akikuja katika mbingu katikati ya mawingu.
Wakati kuhani mkubwa aliposikia maneno haya, akapasua nguo zake na kusema,
hatuhitaji tena ushuhuda wowote juu ya mtu huyu. Mumesikia wenyewe jinsi alivyomtukana Mungu. Munawaza nini?
Wote wakamhukumu kwamba anastahili kufa. Wengine katikati yao wakaanza kumtemea Yesu mate, wakamfunika uso na kumupiga ngumi, wakimwambia,
tambua sasa ni nani aliyekupiga?
Nao askari walinzi wakamkamata Yesu na kumupiga makofi. Petro alipokuwa angali chini ndani ya upango, mmoja wa watumishi wanawake wa kuhani mkubwa akafika pale. Alipomwona Petro akiota moto, akamwangalia na kumwambia,
wewe vile vile ulikuwa pamoja na Yesu wa Nazareti.
Lakini Petro akakana akisema,
sijui wala sifahamu maneno unayotaka kusema.
Kisha akatoka nje ya upango na kwenda kwenye kiingilio cha mulango. Jogoo akawika. Yule mtumishi mwanamke akamuona pale, akaanza tena kuambia wale waliokuwa pale,
huyu mtu ni mmoja wao.
Lakini Petro akakana tena. Nyuma kidogo watu wale wakamwambia Petro tena,
hakika wewe ni mmoja wao, kwa sababu wewe vile vile ni wa Galilaya.
Basi Petro akaanza kusema,
nilaaniwe ikiwa ninasema uongo. Ninaapa kwamba simujui mtu huyu munayemutaja.
Mara moja jogoo akawika kwa mara ya pili, na Petro akakumbuka maneno yale Yesu aliyomwambia kwamba mbele jogoo hajawika mara mbili atakuwa amemkana mara tatu. Basi akaanza kulia.